Kocha wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti yeye ameamua kumuunga mkono Todd Boehly, mmiliki wa klabu ya Chelsea, pale ambapo mmiliki huyo alipoamua kuzungumza na wachezaji na kuwawashia moto kutokana na kipigo ambacho alikipata dhidi ya klabu ya Brighton, tena akiwa nyumbani katika mchezo wa ligi kuu ya taifa la Uingereza kwa mabao 2-1. Boehly aliamua kuwavaa wachezaji na kuwalaumu kutokana na uzembe ambao wamekuwa wakiufanya, na hiyo ni mara baada ya mfululizo wa matokeo mabaya. Licha ya kwamba ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa, lakini mambo kwa upande wao katika msimu huu yameendelea kuwa ndivyo sivyo. Sasa mara baada ya Boehly kuwa amewawashia moto wachezaji, baadhi ya waandishi wa habari wakitaka kumuuliza Carlo Ancelotti ambaye amewahi pia kuwa kocha wa klabu ya Chelsea ana maoni gani kuhusiana na mmiliki wa klabu kwenda kuzungumza na wachezaji na kuachana moja kwa moja. Sasa Ancelotti yeye akasema kwamba ni jambo muhimu sana kwa mmiliki kuwafuata wachezaji, lakini pia kuwafuata mameneja wa klabu ili kujua hasa hatima yao ni nini, kwa sababu wana haki hiyo. Sasa hapa namnukuu kutoka kwa wamiliki wa klabu, nadhani inaweza kuwa motisha kwa wachezaji. Wakati huu si mzuri sana kwa Chelsea, lakini nadhani wangepata uungwaji mkono, na hii inaweza kuwatia moyo wachezaji kucheza vizuri. Nadhani ni hatua nzuri kufanya hivi, na kama vilabu vinataka kuja kuzungumza na wachezaji sina tatizo kabisa. Kama rais wa Real Madrid anataka kuzungumza nami kila mchezo, nitafurahi kwa sababu nadhani mmiliki ana haki ya kujua maamuzi ya wasimamizi ni yapi, na hivyo ni haki ya klabu kujua anachofanya meneja. Sasa amesema Carlo Ancelotti, ikiwa ni muda mchache kuelekea marudiano ya mechi ya klabu bingwa katika bara la Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League ambayo inawakutanisha klabu ya Real Madrid dhidi ya klabu ya Chelsea, safari hii ikiwa ni katika taifa la Uingereza. Sasa wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki kwamba Boehly alifanya sahihi kwenda kwa wachezaji na kuwawashia moto akiwalaumu kwa uzembe, ama una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Hii inakuja mara baada ya yeye pia kuwashiwa moto na mashabiki ambao wameonyesha kukerwa na kitendo cha timu yao kuwa wanapoteza kila siku. Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.